Moja ya vitu vilivyotokea jana usiku ni kuhusiana na yacht party ambayo aliiandaa Harmonize katika fukwe au unaweza kusema baharini, unaweza ukanielewa hivyo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa ni kwamba Diamond Platnumz aliwahi kufanya yacht party nyumbani kwake, lakini pia tunaona akina Alikiba na Marioo waliweza kufanya yani yacht party katika boti. Nikisema yacht party maana yake ni party katika boti. Sasa tunaona katika party hii tunaona Harmonize amekuja kitofauti kabisa, yani tofauti na wasanii wengine kwa sababu amealika warembo, amealika watoto wakali, washikaji ambao wana pesa ndefu, wakaweza kula bata katika boti, au sio? Sasa yeye mwenyewe ameonekana kufurahia the way ambavyo watu waliweza kutokea katika yacht party hiyo, ambapo tunaona watoto wakali wa kila rangi, wa kila aina wameweza kutokea pale, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize ana marafiki. Kwa namna moja ama nyingine najua hii party inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize yupo serious sana katika mambo yake, kwa sababu tunaona aliweza kuonyesha kimoja hapo ya kitanda ambacho tunaona aliweza kumwambia mhudumu kwamba kisije kikatokea chochote katika hichi kitanda. Sasa yacht party ikaweza kuanza na watoto wakali wakaweza kutokea. Kuna picha kadha wa kadha imeweza kutokea hapo. Unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Harmonize amejipanga, kwa sababu tunaona hiyo ni party ambayo ameweza kuiweka, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kuja kuleta utofauti kutokana na jinsi ambavyo wengi wameonekana sasa hivi kuingia sana kwenye yacht na pia kuweza kufanya party na washikaji tofauti tofauti wakiwa wanakula bata na watoto wakali wakiwa wanazunguka meza wakiwa wanakula bata pia. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo kwa wale watu ambao wameweza kuona yacht party hiyo ya Harmonize. Mmoja kaandika, yacht party ya nyimbo zilizobuma zimekusanywa kwa pamoja zifanywe maombi huko. Msema endelea. Haya bwana. Msema waliofeli huwa wanaishia. Haya, msema huyo mwamba kila comment yake. Haya, mwingine akisema humu huwezi tukuta mashabiki zake kuna sura ngeni kabisa, huyu Konde hafugiki. Yaani unasikia kwamba katika hiyo yacht party huwezi kuona sisi mashabiki zake. Haya, mwingine akisema kwamba kama we ni shabiki mwanamke wa Konde alafu huna mzigo wa maana, sahau kualika kwenye yacht party, kwamba manake yeye amezingatia kwamba inabidi mwanamke awe na mzigo, au sio? Kwa sababu gani? Yeye anaamini kabisa kwamba mwanamke mwenye mzigo ndio mwanamke mwenye mvuto. Kwa hiyo sahau kualikwa kwenye yacht party. Haya, mmoja anasema kwamba jamani, Hamo amekataza watu wasiende na kamera, hasa hizo video yeye kazipata wapi? Yes, inaonekana Harmonize alitoa tamko kwamba kwenye hiyo yacht party hakutakiwi mtu kurekodi, yani mtu yoyote hataki kurekodi tukio lolote, kwa sababu yeye ameshasema kabisa kwamba hiyo yacht party itakuwa ni ya kitofauti, kwa sababu mambo yatakuwa ni mengi na of course mambo ya kikubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya kurekodi video hataki, lakini inaonekana yeye ndiye aliyerekodi kupitia simu yake. Amesema ila Harmonize mwenye kasema kwamba pokonya nini simu kabisa, tumechoka kubembeleza watu watutumie connection. Inaonekana pengine kuna connection. Haya, mwingine akasema kwamba hivi alisema msanii kioo cha jamii bado ananishikilia neno lake kwa sasa. Hivi aliyesema msanii kioo cha jamii kwamba kipindi kile tulipokuwa tuna kabla industry ijabadilika, kuna msemo unasema kwamba msanii kioo cha jamii. Sasa huyu anauliza, je, aliyesema hivyo bado anashikilia neno lake? Kwa sababu tunaona sio kioo cha jamii tena. Mwingine anasema kwamba kurusha watu roho watu wazima, huyu jamaa anatumia sana Kajala msamee jamani, huyo Yolo hata hanogi kwenye huu mziki wa Makonde, amenyamaza tu. Habambi Kajala ni mmoja tu na hawezi pata zaidi yake. Yaani huyu akiwa anamtetea Kajala kwamba huyu jamaa anatumia sana Kajala msamee, yani akimaanisha kwamba Kajala amsamee Harmonize. Haya, mwingine anasema kwamba huyu Konde blaza hajaliwa bwana. Mwingine sema awe lazima kitokee kitu Hamo. Haya, jamani jamani, bangi sana. Mwingine sema kwamba jeshi. Mwingine akaandika hapa akisema kwamba Harmonize, kwa nini umealika wadada wa namna hiyo, vimbambau wako wapi?
Au sio? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho ambacho Harmonize ameweza kukishare katika IG yake, na hii inaweza kusema kwamba Harmonize amejipanga kuweza kuhakikisha kabisa kwamba sasa hivi kuna party bandika bandua, na inaonyesha kabisa kwamba yeye hataki kabisa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo mengine yanakuwa hayampiti, kwa sababu utaratibu uliopo sasa hivi unapotoa ngoma pia unakuwa unaandaa na party yako katika yacht. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize ngoma yake ya Single Again imeweza kufufua pia hata zile ngoma za zamani ambazo zilikuwa zimelala. Mfano ngoma imeweza kutoa hapa juzi kati tu, DX Hawaniwezi, zote zimeweza kucheza, lakini pia ngoma zake zote za zamani zimeweza kuwekwa pale. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize amejipata na pia anatamani sana kuona anafika mbali, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize katika hii yacht party amezingatia kwanza, wanatakiwa kwanza wavae nyeupe, na kweli wamevaa nyeupe, lakini pia amehakikisha kabisa kwamba ni single. Kwa hiyo tunaona hata hamna media hata moja ambayo imeweza kuonyesha tukio lolote ambapo lingeweza pengine labda kutuambia kitu gani ambacho kimeweza kutokea pale, lakini yeye inaashiria kabisa kwamba hataki kabisa kwamba mambo yake yaweze kuwekwa katika media, anataka watu wa enjoy. Na pia tunaona jinsi ambavyo aliweza ku turn Dar es Salaam to Miami. Tunaona pale DJ7 akiwa anawachezesha watoto wakali wakiwa wana enjoy, wanakula bata. Ni kitu ambacho Harmonize yeye mwenyewe alikuwa anatamani kifanyike hivyo, na kweli watoto wa Dar kweli wameweza kutokea pale na pia wameweza kumpa support sana Harmonize. Kwa hiyo pia humu ndani sasa hatujajua, kwa sababu wengine wanasema pengine labda Harmonize pengine labda aliweza kumwalika Kajala pengine, lakini ndio hivyo, kitu ambacho ni cha uongo, kwa sababu tunaona the way jinsi ambavyo wanakula bata na watoto wazuri, watoto wakali katika boti wakiwa wanakula upepo wa bahari. Ni kitu ambacho kimsingi yeye Harmonize katika mahojiano yake au katika maneno yake alisema kwamba Kajala anajutia sana makosa aliyofanya kwake, ndio maana analialia katika media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wake Harmonize hataki kabisa kurudiana na Kajala, na pia anasema naye pia ana haki kupendwa tena, au sio? Kwa hiyo yeye sasa hivi kuna mrembo ambaye anatoka naye yuko kule nchini Rwanda, anaenda kwa jina la Yolo Queen. Yolo bwana ni mrembo matata sana kutoka pale nchini Rwanda, ambapo tunaona ndiye mpenzi mpya wa Harmonize. Una maoni gani kuhusiana na Yacht Party? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.